Bwana Yesu asifiwe wapendwa katika Bwana. Ni mimi tena Esther Phinias, mwalimu wa neno la Mungu, na leo imempendeza Bwana tukutane pamoja tena ili tuweze kujifunza neno lake ambalo ndilo uzima wetu. Basi leo tutajifunza somo linalosema hazina ya kudumu. Watu wote tunajua nini maana ya hazina, maana kila mtu huwa anatunza hazina. Wengine wana vibubu, wengine wanatunza benki, wengine wanatunza M-Pesa. Lakini pia twende tukajue tu kwa wepesi hazina ni nini. Hazina ni sehemu ambayo ina mkusanyiko wa vitu vya thamani, mfano pesa, dhahabu na kadhalika, yani vitu vingi ambavyo vina thamani. Lakini pia hazina huhifadhiwa mahali pasiri palipo na usalama. Basi tufungue Mathayo 6:20 mstari wa 21 inasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikokaribia kitu kwa nondo wala kutu, wala mwevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapo kuwapo na moyo wako. Hii ni Mathayo 6 mstari wa 19 mpaka wa 21, ambapo tunaambiwa kwamba msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusiko haribika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Tunajua kwamba moyo unazalisha vitu vingi, pia umebeba vitu vingi. Moyo huo huo unazalisha fikra, moyo unazalisha mawazo, moyo unazalisha akili ambayo ni njema ama mbaya. Pia moyo unaleta malengo, uzima ama hadhi. Pia tukiangalia hata katika maisha ya kawaida, mtu yeyote yule aliyejiwekea hazina duniani ama kwenye vitu, kile kitu kikipotea huwa anachanganyikiwa. Mfano kama tajiri amejiwekea hazina kubwa sana duniani kwenye miradi yake mingi mingi, lakini siku akija kufilisika, nimeshuhudia wengi na nimesikia wengi, wengine wamechanganyikiwa, wengine wamejipiga risasi wamekufa, wengine wamekata tamaa, maisha yao yameyumba kwa sababu hazina yao ilikuwa kwenye vitu walivyokuwa navyo. Na mwingine unaweza kuta amewekeza hazina yake kwa mchumba, lakini baada ya kuachana akajinyonga. Mwingine amewekeza hazina yake kwenye vitu ambavyo vinaharibika, lakini tunaambiwa kwamba msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Tunajua kabisa kwamba unaweza ukaweka M-Pesa na bado ukatapeliwa hela zote zikaenda. Unaweza ukaweka benki na bado ukafilisika. Unaweza ukaweka ndani lakini bado mwizi akaja akaiba. Lakini hazina hii ambayo naiongelea leo, hakuna mwizi anaweza kuiba, hakuna nondo wala kutu vinaweza vikaharibu. Hii ni hazina ya kudumu ambayo unaweza ukaiweka mbinguni. Sasa tunawezaje tukatunza hazina zetu mbinguni? Je, tutapanda na ngazi twende mbinguni tukaweke hazina, ama tutafanyaje kuweka hazina mbinguni? Namba moja ni kwa kutoa sadaka. Hazina namba moja ni kwa kutoa sadaka. Luka, tusome kitabu cha Luka 12 mstari wa 32 mpaka 34 inasema, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo kuharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Hiyo ni jambo la kuzingatia sana. Jambo la kuzingatia ni kuwa kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Kwa kuwa hazina yako iko M-Pesa, moyo wako uko hapo. Ukisikia umetapeliwa, mwingine anazimia, mwingine anafariki kwa sababu fikira yake, mawazo yake, akili yake, malengo yake, uzima wake na hadhi yake vyote viko M-Pesa. Kwa hiyo kama umeweka hazina yako mbinguni, na moyo wako lazima utakuwa unawaza mambo ya kimbingu tu. Utakuwa unawaza Mungu nimfanyie nini, Mungu nifanye nini, maana akili yako yote inakuwa inawaza mbinguni kule ambako umeweka hazina yako.
Sasa kutoa sadaka pia ni njia ya kuweka hazina mbinguni. Sasa twende tukaangalie sehemu za kutoa sadaka. Sehemu za kutoa sadaka namba 1 ni kanisani, sehemu ya ibada. Twende tukaone Kumbukumbu la Torati. Sehemu ya kutoa sadaka namba 1 ni kanisani, Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 16 mpaka 17. Inasema, mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka za ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Zingatia neno hili katika mstari wa 16 mpaka 17, lakini nitaanza hapa ambapo ni neno la kuzingatia. Wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Usitokee malangoni pa Bwana ukiwa mikono mitupu. Uendapo kanisani, nenda ukiwa na sadaka yako mkononi kwa jinsi Mungu alivyokubarikia. Iwe ni 500, iwe ni 1000, iwe ni 2000, ni wewe mwenyewe kwa jinsi Mungu alivyokubarikia. Lakini sio umpatie Mungu vitu vibovu. Unampatia labda hela ambayo imekataliwa dukani ndio unapeleka sadaka kwenye sadaka. Hapo utakuwa utafuti baraka bali unatafuta laana tu. Na usitoe kwa sababu vimekuzidi. Hapana, toa kwa moyo wa shukrani. Bwana, sijaja mkono mitupu malangoni pako, nimekuletea sadaka. Hapo Bwana lazima akubariki. Lakini pia twende tukaangalie Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo 20. Kwanza tuangalie, nimesema sehemu ya kwanza ya kutoa sadaka kanisani au sehemu ya ibada, lakini sehemu ya pili ni kwa kuhani wa madhabahu ambaye ndio mchungaji au anayehubiri habari njema. Kumbukumbu la Torati 25, twende tukasome mstari wa 4 inasema, 25:4 inasema, ng'ombe apulapo nafaka usimfunge kinywa. Sasa twende tukajue maana ya mstari huu, ng'ombe apulapo nafaka usimfunge kinywa. Twende tukaangalie Wakorinto wa kwanza 9 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Naomba tusikilizane kwa umakini ili uweze kujua umuhimu wa kutoa sadaka kwa mchungaji wako, kwa kuhani wa madhabahu, namna ambavyo unaweza ukamtunza na Bwana akakubariki, namna unaweza ukamtegemeza yule anayekuhubiria habari njema. Twende pamoja, kama una Biblia mahali hapo, twende tukasome Wakorinto wa kwanza 9 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Naomba unisikilize kwa makini. Je, mimi si huru? Mimi si mtume? Mimi sikumuona Yesu Bwana wetu? Ninyi si kazi yangu katika Bwana? Kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine, lakini ni mtume kwenu ninyi. Kwa maana ninyi ndinyi muhuri ya utume wangu katika Bwana. Hilo ndilo jawabu langu kwa wale wanaoniuliza, je, hatuna uwezo wa kula na kunywa? Hatuna uwezo kuchukua pamoja nasi mke aliye ndugu, kama wao mitume wengine na ndugu wa Bwana na Kefa? Au je, ni mimi peke yangu na Barnaba tusio na uwezo kutokufanya kazi? Na ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Na ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Je, ninanena hayo kwa kibinadamu? Au Torati nayo haisemi yayo hayo? Kwa maana imeandikwa Torati ya Musa, imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Je, hapo Mungu aliangalia mambo ya ng'ombe? Au yamkini ananena hayo kwa ajili yenu? Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu. Kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, si neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, Sisi si zaidi? Lakini hatukuutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukaizuilia habari njema ya Kristo. Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale waihudumiao madhabahu hula fungu lao katika vitu vya madhabahu? Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Kwa hiyo unaposikia habari za kutegemeza mchungaji, unaposikia habari za kuwapa wanaohubiri Injili sadaka, usione kama vile unawafaidisha wao, lakini ni agizo kutoka kwa Bwana. Usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka, na endapo ukifanya hivyo utakuwa umefanya kosa, lakini endapo ukitia agizo la Bwana utakuwa umefanikiwa kugusa moyo wa Bwana. Toa sadaka, mtegemeze mchungaji wako. Unajua ni kosa kubwa sana wewe unakula nyama na vitu vinono, afu mchungaji wako analia njaa, mchungaji wako anakula ugali na bamia. Hiyo ni laana kali sana. Afu unategemea wewe ambaye unamzuilia vitu vyako eti aje aweke mkono wake juu ya kichwa chako akuombee baraka. Hapana, hizo hazitakuwa baraka bali itakuwa laana, maana haumjali yule ambaye anakuchunga wewe. Biblia yenyewe imesema, je, anayefuga ng'ombe hawezi kukamua maziwa? Sasa kubali kukamuliwa mpendwa, kubali kukamuliwa, maana si kwa faida yake bali kwa faida yako. Pale unapomhudumia mchungaji wako utakuwa umeshajiongezea baraka tele. Lakini pia sehemu ya kutoa sadaka namba 4, namba 3 kwa watu wasiojiweza ambao ni yatima, wajane, wagonjwa, wafungwa na wote wenye uhitaji. Twende tukaangalie Mathayo 25. Tufungue kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 31 hadi 46. Tusikizane kwa makini. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulikuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvisha? Ni lini tena tulikuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe, nalikuwa mgeni msinikaribishe, nalikuwa uchi msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulikuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Yeye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadri mlivyowatendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Mpendwa, tuangalie sana kifungo hiki kwa mapana, Mathayo 25 mstari wa 31 mpaka 46. Kumbe kwa kadri ambavyo unawakumbuka yatima, unawasaidia wajane, unaenda kuwatazama wagonjwa, unawapa neno la faraja, unapowatembelea wafungwa, unapoenda kwa wahitaji wenye mahitaji mbalimbali, wale watu wenye mahitaji maalum, unapoenda kuwasaidia, kumbe unamtendea Mungu wa mbinguni. Lakini endapo ukiwatenga na kuwatendea mabaya, umemtendea pia Mungu wa mbinguni. Twende Luka 6.
Luka 6 mstari wa 38, tuone ni kitu gani ambacho tena tunaambiwa. Inasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Sasa mpendwa, acha leo nikuache na andiko hili, lakini tutaendelea katika somo hili la hazina ya kudumu wakati mwingine Bwana atakapotubarikia. Lakini tafakari ni jambo gani ambalo unalitenda ukiwa hai. Lakini naamini utakuwa umeshaanza kupata ufunuo, umeshaanza kupata angalau mwanga kwamba hazina ya kudumu sio ya kuweka duniani. Lazima ujiwekee hazina ya kudumu mbinguni. Usiwe kama yule bwana mpumbavu ambaye alikuwa amelima shamba kubwa, akaanza kuangalia ghala lake akaona ni dogo, akasema hapana, ngoja nibomoe ili ghala dogo nijenge ghala kubwa sana, nikivuna niajaze mazao yangu humo, alafu niambie nafsi yangu sasa kaa utulie ule ushibe. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, ujui ni lini watakapokuijia, ujui roho yako itakapochukuliwa. Leo usiku wanahitaji roho yako. Sasa ujui siku ya kuondoka hapa duniani. Kama umeweka hazina yako hapa duniani, je, siku ukifa unaenda wapi? Lakini kama umeweka hazina yako mbinguni, mpendwa, ujue kwamba unaenda kwenye hazina yako ilipo, na roho yako ndipo itakapokuwepo, na hapo ni wapi? Ni mbinguni. Sasa jitafakari ni wapi ambapo unataka kuweka hazina yako. Kama ni duniani weka sana, lakini ujue ukifa unaviacha. Lakini kama ni mbinguni weka sana kwa kusaidia watu yatima, wajane, wagonjwa na wote wenye uhitaji, kwa kutoa sadaka kanisani kwa uaminifu, kwa kumsaidia kuhani wa madhabahu ambaye ndio mchungaji. Usimwache akalia, hiyo ni laana kali. Ni leo ni kuachie mahali hapo, lakini kwa wakati mwingine tutaendelea. Ni mimi Esther Phinias, mwalimu wa neno la Mungu, na Bwana wangu wa mbinguni akubariki sana. Washirikishe na wengine habari hizi njema. Amen.